Naam, ndugu mpenzi msikilizaji wa Sauti na mtazamaji wa Sauti za Watu Media, karibu katika kipindi maalum ambacho tunaenda kuangalia miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar ambayo umesherekewa leo. Studio niko na mchungaji Elihuruma, kwa zaidi anakwenda kujitambulisha yeye mwenyewe. Karibu.
Ninashukuru sana ndugu mtangazaji wa Sauti za Watu Media Kibaha mita 50.
Sauti za Watu Media.
Nashukuru kwa siku hii ya leo kufika hapa, na naamini ya kwamba ni neema ya Mungu. Na nianze sasa kujitambulisha majina yangu. Mimi naitwa Elihuruma Elisante Mtaita. Ni mchungaji wa kanisa la Tanzania Assemblies of God ambapo lipo pale Kiluvya madukani, kwa ile barabara ambayo unaenda kama unaenda kwa Sumai, unaingia kwa ndani kidogo, ndio niko hapo, ndio natumika hapo, namtumikia Mungu hapo.
Leo ni tarehe 12 Januari, siku ambayo tunasherehekea mapinduzi ya Zanzibar.
Ndio.
Inapata miaka 60 sasa ya mapinduzi.
Ndio.
Hiki ni kipindi maalum ambacho kinaendeshwa na mtangazaji wako Juma Salum ambaye ni host kutoka Sauti za Watu Media. Tunazungumzia masuala ya uzalendo kwanza. Pengine msikilizaji angependa kujua kutoka kwa mchungaji, tunapozungumzia uzalendo ni nini hasa?
Nitajibu swali hili la maana ya mzalendo. Mzalendo ni hali ya kujitoa, kuwa tayari hata kufa kwa ajili ya nchi yako. Na kwa sababu ndugu mtangazaji, unajua kwamba unaongea na mchungaji hapa, si vibaya pia niangalie na neno la Mungu hapa kidogo, ambapo linatoka kitabu hiki cha Yohana sura ile ya 3 mstari ule wa 16. Pale inatuonyesha kwamba Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Lakini tukiliangalia neno hili linatuonyesha namna Yesu alivyokuwa wa ajabu alipoamua kuwa tayari kujitoa, akaamua kufa kwa ajili ya watu wote watakaojitoa na kwa ajili ya kumwamini yeye. Kwa hiyo tunaonyesha kwamba pia Yesu naye alikuwa ni mzalendo.
Pengine mchungaji, tumeshuhudia mambo mengi ya uvunjwaji wa haki, mauaji yakishika katika nchi yetu. Pengine hapa nini kinakosekana?
Ndugu mtangazaji, nitazungumzia neno hili kupitia neno la Mungu ambalo linatoka kitabu hiki cha Warumi sura ile ya 10 mstari ule wa 17. Tukiangalia neno hili linatuonyesha kwamba imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo tunaona kwamba nafasi ya kusikia inatakiwa sana kwa watu. Sasa kitu ambacho kitawasaidia watu ili kutengeneza maadili katika jamii, lazima wawe wasikiaji. Na kusikia kwenyewe kule kuwe ni kusikia kunako kwenye mafundisho ya maadili. Katika kusikia kwenye mafundisho ya maadili ndiko kutakakomsaidia mtu aweze kukaa katika maadili na kutengeneza maadili, pasiwe na mmomonyoko wa maadili.
Pengine sasa hivi tunashuhudia wachungaji mna hubiri neno la Mungu, lakini mambo yanakuwa pale pale. Shida ni nini?
Sasa hivi kuna changamoto nyingi sana ambazo zinasababisha watu kutokaa sawasawa kwa sababu ya mambo mengi wanayoyasikia ambayo yanaweza yasiwajenge katika maadili. Lakini hasa nikirudi kwenye pointi yangu ile ile ni kwamba kinachowasaidia watu au watumishi wa Mungu waweze kufanya kazi ya Mungu na kuwasaidia watu wakae katika maadili ni kusikia. Tabia ya kusikia ichukue nafasi kubwa sana.
Pengine sasa, hebu tuongee huduma yako. Huduma yako huo unaifanyia wapi?
Niseme kwamba kama nilivyokwisha kujieleza toka mwanzo kwamba huduma ninayofanya niko namtumikia Mungu pale Kiluvya Madukani, kanisa la Tanzania Assemblies of God, ambapo tunaliita TAG Kiluvya Madukani, niko pale. Lakini kuna swali ya ndugu mtangazaji umeniuliza hapa, ukasema kwamba huduma yako iko wapi? Swali hili linaonyesha lina upana kidogo. Naweza kujieleza vizuri kwamba neno la Mungu linatuambia ya kwamba mtakwenda kila mahali kwa kila mtu kumweleza habari ya neno la Mungu. Kwa kusema kwa kila mtu, maana yake Mungu anaonyesha kwamba hana ubaguzi, anapenda kila mtu. Kwa hiyo na mimi basi ninaenda kila mahali, ninahubiri injili sehemu mbalimbali, na inawezekana ndugu mtazamaji, kuna mahali umeniona. Sasa kama kuna mahali umeniona, basi hata leo hii unaponiona hapa, si kwamba utakuwa umekosea, ni vile ambavyo ninaendelea kufanya kazi ya Mungu kama neno la Mungu linavyoniagiza kwamba nimfikie kila mtu. Kwa hiyo na mimi naenda kila mahali.
Mchungaji, tumeona kwamba zilikuwa kazi nyingi, lakini umeamua kuwa mchungaji. Kulikoni?
Mmojawapo wa kufanya kazi ya Mungu ni mimi. Kwa hiyo mimi nikaamua nichague kazi hii ya kumtumikia Mungu, na Mungu aliniambia nimtumikie. Kwa hiyo na mimi nikaona kwamba ni vizuri kumsikia Mungu niweze kumtumikia.
Sasa mchungaji, tukielekea, hebu tuambie mafanikio ya kazi unaifanya.
Mafanikio ya kazi ninayoifanya, ndugu mtangazaji, ni kuona kwamba watu wanaamua kuachana na mabaya na kutenda mema, ambapo hili ni kusudi la Mungu kwamba watu watakapoacha mabaya na kutenda mema, hii ni mojawapo ya kusababisha kutengeneza maadili yakae sawa sawa. Kwa hiyo nafikiri kwamba nimekujibu.
Sasa hivi tunaona dunia ya sasa na hata huko nyuma tunaona mtu akipewa kazi anajali maslahi yake. Hili tunaliondoaje?
Ya kwa mtu ambaye anamtumikia Mungu lakini akatoka katika mpango wa Mungu na kuanza kuingia kwenye maslahi yake, basi inawezekana kwamba kuna kosa kidogo, kama vile mwanzo nilivyosema ya kwamba kuna haja sana ya kusikia. Kule kwenye kusikia ndiko kutakakosababisha mtu ajue ya kwamba ni kwa nini anamtumikia Mungu. Utakapojua ni kwa nini unamtumikia Mungu, hautaingiza maslahi yako, utaingiza maslahi ya Mungu, kwa sababu anayetakiwa kupata maslahi ni Mungu.
Kipindi hiki ni zawadi ya mapinduzi ya Zanzibar, kwa niaba kumenzi Rais wa Zanzibar pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pia na waasisi, kama tusipokuja kumtaja Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Abedi Karume ambao ndio waliotuleta mpaka hapa. Pengine ili tuweze kuwatengeneza vijana wetu wakipewa wazifa wasifikirie matumbo yao kama mchungaji hapa. Nini la kusema?
Unampenda Mungu kwa sababu maswali yako yanalenga katika mtiririko ule ule wa upendo. Kusudi la sikukuu hii ni kuonyesha upendo, kuonyesha uzalendo. Kwa hiyo ili kusudi kukaa katika maadili, mtu yoyote, kijana yoyote, kiongozi yoyote, ili kusudi aweze kutengeneza uzalendo, maana yake upendo, ni lazima kwanza aangalie maslahi ya nchi. Atakapoangalia maslahi ya nchi, mtu huyu atahesabika kuwa ni mzalendo. Na mimi namshukuru Rais wa Muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Rais wa Zanzibar, ambao pia nao wamekuwa ni viongozi ambao wameweka msisitizo kuhakikisha kwamba sikukuu hizi zinaendelea. Na kwa kuhakikisha kwamba sikukuu hizi zinaendelea ni ile kuonyesha ya kwamba wana upendo wa dhati na nchi yetu. Na sisi viongozi wa dini, kama mimi nikiwa mmojawapo, ninaomba Mungu awalinde, awabariki sana, na ninaendelea kuomba kwa ajili ya Watanzania wote, Mungu awalinde, Wawe na umoja, wawe na upendo, ili kusudi tuweze kutengeneza maadili ya Mtanzania.
Mchungaji, kwa faida ya watazamaji na wasikilizaji, wangependa kujua huduma zako zinapatikana wapi, na pia ikiwezekana utoe mawasiliano ili waweze kufuatia huduma hizo.
Namba ya Voda ni hii: 0763503499. Ninaweza nikarudia 0763503499. Labda ndugu mtangazaji, naweza nikasema namba nyingine ya pili, pengine hii pia nayo ni sahihi kuisema. Niseme ni hii hapa: 0652141629. 0652141629. Na katika namba hii ya Voda pia kwenye mitandao kama Facebook, ambapo sijaweka sana, sijaingia sana huko, lakini ni namba yangu ambayo napenda kuitumia pia kwenye Facebook na WhatsApp. Kwa hiyo pengine kuna mtu uko sehemu mbalimbali, unaweza ukasema nataka kuwasiliana naye kwa njia ya WhatsApp. Pia hii namba ya Vodacom inapatikana kwa njia ya WhatsApp na Facebook. Barikiwe sana, barikiwe sana.
Tunashukuru kwa muda wako Mchungaji Elihuruma. Siku nyingine tukikuhitaji uwe tayari kutupokea.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Naam, ndugu mpenzi msikilizaji wa Sauti za Watu Media na mtazamaji, studio za Sauti za Watu zilizopo Kibaha zilikuwa zinafanya interview na Mchungaji Elihuruma. Kubwa tulikuwa tunaangalia miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar. Swala tulikuwa tunazungumzia uzalendo na maadili. Ni nini kinachopelekea Tanzania yetu kufikia nchi ya asali na maziwa tusifike kwa sababu ya ubinafsi? Niliyokuletea haya interview ni mimi Juma Salumu wa Sauti za Watu. Kesho nayo ni siku. Asante.